Dozen Selection.
Yeah, Jenny vipi? Karibu sana Dozen Selection. Right now tupo na Tupac Amaru Shakur. Nafikiri unamwona Tupac on camera right there, au sio? Ni mchizi kutoka kule kwa Nyaluko Iringa, anawakilisha sana Iringa, right? Jamaa anaitwa Iceboy. Tuko na 20 questions na nafikiri atazijibu fresh sana. Iceboy.
Yeah, man.
Karibu sana mzee.
Da, shukran sana mzee.
Mzuka.
Mzuka baba.
Hivi Kihehe unakumbuka hata kidogo bro?
Kikinga, mi Mkinga.
Hivi Wakinga na Hehe wana tofauti eh?
Wana tofauti, wana tofauti. Ni wote wanatokea Iringa, lakini ni makabila mawili tofauti. So unajua Iringa kuna makabila mengi, kuna Wahehe, kuna Wabena, kuna Wakinga. Kwa ya mi Mkinga baba.
Comment za washikaji inasema Iceboy ni mnyama sana, yani mnyamwezi sana, mtoto wa kishua sana. Hii is it real?
Mi asla tu, hamna mtoto wa kishua hapo. Unaona sura ya kishua hii mjomba.
Tumeona kodi kali, Toyota Crown nini, mapigo mengi sana nini, ningesema basi Iceboy inawezekana ni kweli yale alikuwa anasema labda kweli.
Asla, mi nakula jasho langu, ukiniona tu chochote nilicho nacho jue nimekipata kwa nguvu na jasho langu binafsi. Yeah.
Tanzania sasa hivi hakuna hit song kwa muda mrefu kidogo. Comment yako ni nini kuhusiana na hili?
Zipo. Zipo mbona? Kama mimi nimetoa hit song juzi. Kwa hiyo hit song zipo tu. Sema ni soko tu lilivyo la mziki labda ndio inaweza kaonekana kama hit song. Ila ngoma hit song zipo ambazo zinaenda mtaani. Kuna tofauti kidogo na kuna kipindi zamani ilikuwa ukitoa ngoma inapiga sana makelele, yani kila mtu anajua kwamba imetoka hit. Lakini siku hizi ngoma kali zipo zinatoka zinaenda mtaani zinafanya vizuri. Sisi tumehamishia mawazo yetu Instagram na YouTube. Kuna ngoma zina viewers 20,000 hit mtaani. Kwa hiyo ukiangalia ukiona viewers 20,000, imegoma hii. Kumbe street imeenda na watu wameipata. Kwa sababu ujue mtaani nyimbo inahit vipi? After few days unakuta imefika library zote Tanzania. Kwa hiyo mtu wa view tena YouTube, anaingia library ananunua, anaingia library anachukua, anaingia library. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wanapata muziki wetu bila kuingia YouTube. Umenisoma, wanachukua tu kwenye library. Kwa hiyo nyimbo yangu ikiwa ina viewers wachache haimaanishi kwamba imegoma. Imeenda, lakini waangaliaji wa YouTube ndo wachache, watumiaji wa mtandao wa YouTube. Inawezekana wale 20,000 ni watu wa libraries ndo wamedownload wale 20,000 walioangalia. Kwa hiyo ina maana watu wa library 20,000 wamedownload Tanzania, maana nyimbo ishahit hiyo. Yeah.
Sasa hivi hakuna hatujamwona Iceboy kwenye collaborations nyingi kama back in the days, au sio? Ni strategy ambayo unaitumia au utarudi tena kufanya collaboration na big artists?
Collaboration ninazo kibao, yani hata nikikuonyesha kwenye simu yangu unaweza ukapagawa na collaboration na wasanii wakubwa kibao mpaka Kenya. Lakini najitahidi kwanza kujijenga mimi kwanza. Umenisoma? Nilitoa nyimbo pale mara kwanza collab na Baraka, collab na Nandy, collab na Slay, collab na Barnaba, collab na Bernine. Nikaona watu wanaambia bana tunataka tuone nyimbo zako binafsi. Nikaambia isiwe kesi. Nikatoa nyimbo yangu Usawa Huu peke yangu. Afrika Wajiwe mpaka kuna series ya America wameichukua. Wameitumia kama nini wanaita soundtrack. Yeah. Jinsi ngoma ilivyokuwa kali na aina ya muziki ambao nilikuwa nimeufanya. Na ngoma yangu mpya ambayo nimeitoa sasa hivi nimeimba peke yangu. Umenisoma? Chorus kila kitu. So hiyo ni kuapprove watu kwamba I can rap, I can sing. Alafu so lazima collaboration. Collaboration waga tunafanya tu kwa ajili ya kubadilishana mashabiki na kutengeneza kitu kizuri na kuhakikisha ujumbe ambao nilionao mimi nimchukue msanii mwingine tushirikiane kuwafikishia wananchi. Yeah.
Hiyo ngoma ambayo soundtrack yake imetumika na watu watengeneza series Marekani. Walikucheki hao jamaa, wewe ulisikia tu?
For the first time ilikuwa kimya kimya walifanya, lakini at the end of the day ilibidi niwatafute. Baada ya kuwatafuta sasa hivi niko kwenye process za mwisho ili wafanye malipo kwa ajili ya kazi yangu. Kwa hiyo nimewatafuta, nimejaribu kucommunicate nao. Ana noma yani. Ni mimi tu kumkamilisha process zangu, si mambo ya BASATA nini nini na vitu kama hivyo niweke sawa, afu nichekiane na jamaa wanilipe, kwa sababu afu kama bahati nzuri yani jamaa series yao ndio imechukua series bora mwaka huu. Kwa hiyo ina maana jamaa kibunda kipo na hela yangu nitaipata tu. Yeah.
Hivi Iceboy ni shabiki wa rapa gani Tanzania?
Watu wote ambao wako kwenye soko wanafaa vizuri, wana rap, wanatengeneza mziki mzuri, mimi nasikiliza, ila simshabiki yoyote. Nasikiliza tu nyimbo zao na najifunza pia.
Nasikiliza, yani ndo flavor yetu Bongo. Sijawahi kuwa shabiki wa msanii yoyote wa Bongo. Lakini wapo ambao mabrother ambao tunawasikiliza, tunaona, tunapata madini. Umenisoma kama kina Fid Q, kina Joh Makini. Lazima yani hata uwe vipi kina Nikki Mbishi, unasikiliza unapata madini, maisha mengine yanaendelea. Yeah, kwa hiyo sijawahi kuwa shabiki wa mtu kwamba da huyu yani nakufa naye huyu. Huwaga nawasikiliza tu na enjoy muziki mzuri basi. Yeah.
Ukiambiwa utaje vitu ambavyo vinaboa kwenye rap game sasa hivi Tanzania, jambo gani la kwanza ungelitaja?
Marapa wengi hawana kipya. Wana rap kama ambavyo wana rap mtu, wana rap kama yani hamna, sijaona maajabu yani ya kwamba kuna rapa mmoja katoka mpya yani ana rap haigi nje, haigi Bongo. Umenisoma yani yeye yani kachimbuka kama alivyo. Sijaona hicho kitu, ndio maana unakuta ngumu sana kwa marapa wengi kutoboa. Yani kutoboa awe mkubwa kama ambavyo katoboa Msodoki. Kwa sababu hamna rapa ambaye katoka na anachana yeye kama yeye. Mtu akitoka anachana kama Nikki Mbishi, akitoka anachana kama One Incredible, kama Fidi anaandika kama Fidi, akitoka anachana kama Yankila. Kwa hiyo sio kinyonge yani uiti wakati watu wanajua kabisa wewe unachana kama mtu fulani, au akitoka mtu anachana kama kina Big Sean sijui nini, inakuwa ngumu kidogo kupata nafasi. Lakini game ilivyo duniani kote, ukitaka utoke lazima uwe na kitu fulani cha wewe peke yako yani. Yani umenisoma, huo utofauti tu ndo unaweza ukaitwa mkali na kila mtu, lakini usiwe na nafasi kubwa kwenye muziki. Ili uwe na nafasi kubwa lazima uwe na kitu chako wewe yani, na utumie muda mwingi kuwa convince watu wa kuamini wewe kama wewe. Umenisoma? Yeah, kwa hiyo iko hivyo nice.
Comment moja ikisema Iceboy anafanya mziki fulani ambao hauna biashara sana. Mtu kama akikuuliza hivyo unamjibuje? Kwa fact.
Mimi namuona wake tu. Sasa ukiniambia mimi na wale wanaochana ngumu kabisa ni nani ambaye afanye muziki wa biashara? Mimi na mawe yangu watoto wa kike wanapenda. Ukiangalia kwa mfano nyimbo yangu na Baraka inapendwa na wanawake kuliko hata wanaume. Na wanawake ndo soko, ndo biashara yenyewe. Nyimbo yangu na Aslay inapendwa na wanawake kuliko wanaume. Nyimbo yangu na Nandy inapendwa mpaka na watu wazima yani. Mpaka wa mama, wa baba, yani nimeongelea binadamu ambao kila mtu atapenda, yani for better or worse. Yani ukisikiliza tu, ukibahatika ni kuisikia, ukasikiza message niloimba, basi yani wewe ni shabiki yangu tayari. So yani waga tatizo lipo tu kwenye kupush kazi ziwafikie wananchi, lakini mimi kazi zangu ni biashara tu. Yani sijawahi wazaga nifanye muziki naonekane mkali hata siku moja yani. Sijawahi hata siku moja. Kuna wasanii wanafanya muziki wawafurahishe watu, waonekane wao hatari. Sijawahi waza, mimi nafanya biashara. Mimi nataka nifanye muziki ambao utapendwa na watu wote, kila rika, message ambayo inamgusa kila mtu, nipate hela na familia inanitegemea na watu kibao wananiangalia kwa nyuma yangu, na madogo kibao nahangaika nao wasome, walale, wale, umenisoma. Na issue ambayo naipenda ni muziki, siwezi kufanya kazi nyingine, na vyeti vyangu nimemaliza chuo nimeweka ndani. Napenda muziki, nafanya muziki, na ukipenda sana unachokifanya lazima ufanikiwe. So kupitia hivyo mimi nafanya muziki, napenda muziki na ufanya, na nahangaika nitafute kitu cha tofauti wa Tanzania wakipende, kiniingizie hela, niuze muziki wangu nipate hela. Kupitia muziki nifanye matangazo, nifanye vitu kibao nipate hela. Yeah.
Wakati umemaliza kuingiza verses studio, au sio, imekuja swala la chorus. Ukaambia bana Iceboy tuletee mtu wa chorus. Huo unaangalia nini kabla hujamvutia mtu haya?
Kwanza wanaangalia ni mtu gani ambaye anaendana na maadhi ya hiyo nyimbo. Umenisoma? Naweza nikaa nimeongelea shida afu nikaja nikamweka msanii ambaye yeye maisha yake hata career yake alivyojitengenezea akajitengenezea Kinyamwezi, Kishua. Nikija nikamweka kwenye ile nyimbo ya shida, watu kawa wakaelewa yani. Wanakuwa wazito mpaka kumtranslate kumleta kwenye huku. Kwa kila aina ya muziki kuna mtu ambaye ana fit kwenye aina hiyo. Kwa hiyo ina maana nikiwa studio nikiimba nyimbo nikiweka verse zangu na natulia kwanza, najisikiliza nani ambaye anaweza tuka collaborate huu ujumbe ukafika ni kiusahihi, kusiwe na doubt kwamba yani huyu mwana hapa kakaa kwenye kola sila kafosi sana. No, kwa hiyo najaribu kuangalia kwa mfano kama nyimbo yangu na Belle 9. Kwanza nilikuwa na nyimbo ambayo sijaitoa, nilifanya na Christian Bella, aliweka chorus. Lakini nilivyokaa nikaisikiliza nyimbo nikaona hapa Bella kama tumelazimisha hivi. Nikaitoa nikamwita Tidi kaweka chorus. Maana Bella na nyimbo yake nyingine na atakuja ingiza ambayo yani inaendana na yeye.
kucollaborate na mimi, lakini hiyo ambayo ya kwanza tulilazimisha na mawazo ya watu niliona hayajakaa vizuri, natoa naweka mtu mwingine. Yeah.
Okay, sawa. Rappers wa kike wamekuwa ni wachache sana kwenye industry na hii inaleta competition kwa rap game ya female kuwa kidogo sana, si ndio? Eh? Ushawahi kuwaza wanafeli wapi ya divas?
Hata nahisi divas wengi hawana confidence. Kuna madogo hapo mtaani huko wakina dada wanachana, lakini kujiamini, kutufikishia mawazo yao, kutufikishia walichonacho kazi, tofauti na wanaume. Sio kwamba eti hawapo street wapo, kuna vipaji kuliko hata wanao rap sasa hivi. Wapo madogo kibao tu wanachana, kusema hawana confidence ile kwamba waamini kile wanachofanya. Hawana hiyo, yani hawana imani tuseme na wanachokifanya. Ndio maana inakuwa ngumu wao kujitokeza. Afu hao waliobahatika kujitokeza ni watu ambao ni maasla, ni wanajua hivyo hivyo, yani itakavyokuwa sawa tu. Na ndio maana inafika muda wanakubalika, hawa watu tunawapokea, afu wapo wachache tu. Yani sasa hivi kaanza ukitafuta nyimbo yani umshirikishe msanii wa kike, unahangaika wewe. Yani hadi ujitafuta na muimbia yeye ndio umpe collab. So ulivyoimba wewe ukamuokote mtu aje aimbe, inakuwa hivyo. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wale wanao rap rap wako street huko madem, tumbukieni tu, game ndo ile ile yani. Yeah.
Na sasa hivi nimekuwa ni swala gumu kidogo kumpata msanii anayetoka chini na kuja kwenye mainstream, si ndio? Eh? Wabaki wakina Iceboy wale wale, ile generation yao ndio inaendelea kwenda juu, si ndio? Machali nao wanafeli wapi au ni nini shida? Yani hatupati mtu mpya sana sana kwenye game, rotation inakuwa kwa wale wale.
Cha kwanza ni naweza nikasema media. Yani media zimekazia sana kwetu sisi yani. Umenisoma? Yani ilibidi iweje? Ibidi media push msanii aende aendelee na mambo yake. Umenisoma? Akishakuwa mkubwa yuko sehemu ya jina aendelee. Kuna watoto kibao wako chini huko wana talent. Wanahangaika, umenisoma? Kwa media ndo zenye uwezo wa kukuza mtu akaonekana noma na jamii ikamkubali, na media zina uwezo pia wa kumfanya mtu akaonekana wake, akaonekana unaye bwana wa kawaida tu. Kwa hiyo media inavyocheza nyimbo ya Iceboy moja sana ikaje kaiti, alafu baada ya hapo zingine zisichezwe, ataonekana huyo Iceboy aliotea huyo. Umenisoma? Kwa hiyo media ndo zina power hiyo ya kukuza watoto, ya kukua. Yani media ni kama academy tu, wanaweza wakahangaika na wasanii wapya na wakawafanya wakawa wakubwa. Kwa hiyo media zikiwa zina saidiana kukuza hawa wasanii wapya, lazima watakuwa wakubwa tu. Sema kwa sababu hazifanyi hivyo basi ndio maana ukuta ni muda mrefu siku hizi watu tunapush wenyewe tu. Mimi toka nitoke nahangaikaga tu na push mwenyewe, na push media zina support, zisipo support mimi nahangaika tu na push mwenyewe mpaka nyimbo zinafika kwa Watanzania, mpaka wananchi waelewe yani. Na push. Sasa kuna watu hawana spirit kama yangu, sio mahustler, hawajui industry, hawajui wewe wakupate wapi, hawajui Dozen Selection wako wapi. Yani mtu yeye ana ngoma kali, ana talent, anaimba, ana rap, lakini hajui baada ya kurap vile hizi kazi atazipeleka wapi. So media ndo zina mchongo kama okota watu kama hao, push biashara, watu wanaendelea na maisha.
Kuna project yoyote mwaka huu 2019 zitakuwa ni ile back to back ama utakuwa unatoa kwa kusikilizia?
Nimetoa kazi sasa hivi, nimetoa kazi kubwa yani, umenisoma? Kama ikipewa support na wadau ambao kila siku nawaomba na mashabiki pia, ni kazi ambayo inaweza kusumbua sana, sio kidogo yani, umenisoma? Kikubwa ni support tu. Alafu baada ya hii natoa EP ya ngoma 3, ambao ngoma 2 zitakuwa zina video, moja haina. Hiyo ngoma 2 tayari zina video. Kwa hiyo nitatoa EP nahisi mwezi wa 7. Umenisoma? Hii Ramadhani ikiisha nitatoa ngoma moja afu ndo natoa EP. Kwa hiyo ni kazi back to back zipo za kutosha, lakini nilikuwa sitaki kutoa kazi back to back ambazo hazina manufaa. Kuna wasanii waga wanatoa aonekane tu katoa kazi. Mimi najitahidi kubalance message na kuelimisha jamii. Sitaki ule mziki ambao nifanye tu nionekane mimi mbaya, nifanye tu mziki uende nionekane Ice ametoa nyimbo. No, nataka nikitoa mziki wangu uishi, uelimishe watu, umenisoma? Yaani uwe na kitu, yani siwe tu hivi hivi yani. Ndio maana najitahidi muda mwingi ni invest studio, muda mwingi ni invest kwenye video hivyo yani, ili hata siku na siku hata shabiki ambaye amechelewa kunijua siku akinijua ajutie kwa nini nilichelewa kumjua huyu mwamba. Yeah.
Kuna track wakati una drive ama uko home ukisikiliza imetoka mwaka huu ya hip hop na una prove kwamba huyu jamaa alifanya jambo mbali na track yako japo ni kubwa.
Na ngoma ya FDQ na Baraka inaitwa Mafanikio. Bonge la ngoma naikubali, sio kidogo. Ni bonge la ngoma, ni ngoma ambayo ina message. Hata ukipeleka miaka 3 mbele ukisikiliza bado ina message. Inaitwa Mafanikio. Kwa kijana yoyote yani ambaye anakaa anasikiliza akitulia, yani asikize lines za Fid zina inspiration kubwa yani kuliko hata ngoma nyingi ambazo za inspiration watu wanakaa wanasikiliza. Umenisoma? Kwa ile ni moja kati ya track yangu bora yani kwa mwaka huu kwa mimi yani. Yeah.
Big time bro.
Big time man.